Halo, mambo vipi? Habari za leo? Natumaini kwamba mko poa, mimi niko poa. Anyways, let's see. Hey, kuna mambo mengi yanatokea. Anyways, mojawapo ni let's see, nimetoka kuangalia Jua Kali, nimetoka kusikiliza mechi kati ya Yanga na Coastal Union, alafu kuna NBA playoffs ambapo Lakers nao sasa hivi wako nyuma kwa 3-0. Sijui leo watafanyaje, wakakaribia wanacheza sasa hivi, watakaribia kucheza kwa saa moja saa moja saa moja saa moja saa karibia nusu saa ijayo. So anyways, mambo ni mengi jamani. Ile cha kwanza nataka nianze hivi, nataka kwanza nianze na nataka nianze na nini? Nataka nianze na Jua Kali. My take. My take. Jamani, naomba Jua Kali mpeni Anna ulinzi. Mpeni Anna ulinzi kwa sababu Anna bwana sijui anaenda kufanya nini, eh? Sijui anaenda kufanya nini. Ila mimi ninachojua kwamba hicho anachoenda kukifanya hakitakuwa kwa upande sawa, ataenda yani, sio anataka kufunga ndoa sawa, ataenda kufunga ndoa, ila katika kufunga hiyo ndoa kuna kitu anakifanya ambacho sicho. Na nasema sicho kwa sababu kipindi kile ametekwa akatoa kauli, anasema hivi, mimi Anna nimekula ng'ombe mzima nimebakiza mkia, eh? Sasa kwa nini niharibu nisimalizie tu nao mkia? So siamini kama anataka kwenda kumwoa Diba kwa nani, kwa nia njema. Anyways, hiyo tutaona, lakini naombeni pia, naomba pia Lamata usinani na usinani aisee, mpe tu Anna, mpe tu Anna ushindi, mpe Anna aonyeshe kwamba mambo yanaweza kutokea hivi na hivi na hivi katika jamii, lakini ikitokea kuna misimamo na hivi na hivi, mtu kwa unauelewa, basi unaweza kufanya mambo vile ambavyo wewe unaona ni sahihi na yani haihusu. Unaelewa eh? Na nasema hivyo kutokana kwamba kwanza kabisa anaenda kwa Diba, alisema yeye anaenda kwake kwa sababu alikuwa anatafuta mtu wa kumuona, sio kwamba kwa kimapenzi. So hiyo tunaelewa. Lakini sasa hivi ninaomba yes, ni mpeni Anna ulinzi kwa sababu anachoenda kukifanya sijui. Leo Frank katolewa ni shy, baba mtu naye katolewa ni shy. Alafu yani mambo yanakuja ni mambo yatakuwa rahisi, ndio yatakuwa moto, moto. Mambo yatakuwa moto, so naombeni mpeni Anna ulinzi kwa sababu watu wanafikiri kwamba oh, labda yeye anakachangikiwa maskini, kumbe yeye ana mipango yake na anajua na ana akili timamu. Sio kwamba anaumwa akili au nini, no. Afa wengine hawaelewi. Hivyo ndivyo jamii ambazo huwa zipo zinapochukulia watu wakati mwingine. Wewe unakuwa una mipango yako unaielewa, alafu na watu watakuja kuona kwamba wewe unaelewa, basi utaona kwamba wewe nini, wewe ni punguani fulani. Kwa mpeni Anna ulinzi, mpeni Anna ulinzi. Afa yani tupeni basi jamani, mmalize tu hii nani, malize hii section ya Anna basi, malizeni basi hata aondoke kwenye jua basi. Jua lisimwake sasa hivi, yani tuendeni tupeni hiyo jua linakwenda hivi, lakini at least don't take it too long. Tupeni tu mwisho wake na mpeni, mpumzisheni kwenye kivuli. So I would hope for that. So we'll see. Well, baada ya kucheki hapa nini, usikose pia kwenda kucheki ya Yanga inayokuja, afu naenda kuangalia pia Lakers. Maana sasa hivi wana wako katika wakati mgumu. Haya, wamejichimbia shimo, sasa wanaangalia jinsi gani watapanda kwa kujitoa kwenye shimo. So see you next time. Asante sana kwa kuangalia.